Gradient ya Nairobi ina move from the west towards the east. Ukifanya proper storm water drains na hii maji iingie kwa rivers vizuri, na hii maji iingie kwa dams. Hapa Nairobi tuko na dams na tu collect hii maji, tu collect hii maji na tu recycle hii maji, tutakuwa tumefaulu.
Yeah,
Hii Nairobi leo hii workers hawajalipwa. Saa hizi mtu anafaa alipe rent na leo ni 12.
Nilikuwa naona hiyo na tarehe 12.
Mtu anafaa alipe rent, hakuna venye atalipa rent by 12. Anafaa kule, hakuna venye atakula. Anafaa alipe school fee, hakuna venye atalipa school fee kama mtoto ako katika college ama university ama prepare mtoto akirudi shule, shule ikifunguliwa, hakuna venye watalipa. Leo hii hakuna worker yeyote wa county mwenye ako motivated, na unaambiwa ya kwamba juu budget ilipitishwa late. Kuna on source revenue, kuna controller of budget. These are recurrent expenses yenye inafaa ilipwe by first, latest third of every month. Mtu ashapata mishahara yake. Kama gavana hawezi lipa mishahara ya wafanyikazi wake mwenyewe, atakujengea barabara, atatoa garbage, atakupatia maji in Nairobi, atakupatia kazi kama kijana, atakusupport nini? Na yeye mwenyewe salary yake inaingia by first, salary yake imeingia. Kwa hivyo msiniambie ni nini gavana amefanya yenye tumeona. Hata school feeding program yenye iko, yenye hatutawahi toa, wana charge parents shilingi 5 kila siku. Hii shilingi 5 ukiweka parents wote inakuja to 200 million every year. Hii 200 million in Nairobi wanabajetia school feeding program, na national government ina budget inapatia around 2-3 billion.
In Nairobi.
County government saizi imewekea around 1 billion. Hii 4 billion mbona bado rudi kwa wazazi waitishe pesa? French government inapeana pia over 150 million ya hii school feeding program. Unaomba wazazi pesa ya nini? Tuta maintain school feeding program, hakuna mzazi yeyote ambaye atalipa hata shilingi moja. Kisha pia balanced diet. Huwezi weka watoto kila siku, mtoto ni mchele na maharagwe. Watoto wako kwenye jela, watoto wako huko jela.
Wacha kama jela.
Unaona hiyo ndugu yangu bwana, sio hiyo maharagwe na rice daily, hiyo ni chakula ya watu wenye wako wapi?
Watoto wako jela. Jela.
Jela.
Si ni ukweli?
Mbosho.
Si unaelewa ndugu yangu?
Eh.
Alafu zile kitchens zilijengwa, moja ilijengwa na 58 million Kenya shillings. Kitchen moja, sio ni shule nzima boss. Na kuna kitchens ziko in every school. Rudisha hii school feeding program irudi, watu wapike kwenye mashule. Wale ambao wameajiriwa kwenye hizi kitchens wawe waajiriwe kwenye mashule. Chukua watu ambao wako around hapo, wamama ambao wanafanya biashara hapo, wakuje in sacco, wasupply mboga, wasupply hizi manyanya, wasupply rice, wasupply hizo mandengu, wasupply hata nyama. Kama hiyo budget ya billions, watoto hawezi kula nyama, wanaweza kula nyama, si ni kweli? Gavana anauliza rais wa Kenya, nipatie chapati, mashini ya kutengeneza 1 million chapatis. Bwana, huyo ni mtu ni wazimu. It's a mad person.
But Babu, just before I come to you, Kibs, I mean, umeongelea vijana, umeongelea wamama, umeongelea watoi, umeongelea wazee. But mimi saa zingine muka hivi naangalia Nairobi, najiulizaga, is it too big for one person? Because if you look at the track record of this capital, every person that we thought, oh my God, they're going to change our life. We've tried charismatic, we've tried educated, we've tried Sonko,
Dimples.
We've tried, tumejaribu.
Tumejaribu yote.
But we've never tried brains.
No, no, no. We feel like
Now it will be brains versus dimples.
we feel like we've tried everything. What is the biggest problem with Nairobi? Is it too much money that comes into this county?
Ama Nairobi tu ni kubwa sana.
Should we take Nairobi into where Washington is, like in America? Let it just be run by national government. Because every single time when we wrap up, it ends up in the hands of national government.
You know you've tried everything in Nairobi except brains. Mpaka dimples. Ukiona warembo, hiyo dimple ni kali. Raundi hii it is dimples versus Brains. Wacha nikuambie, my brother, when you elect garbage in office, you expect garbage. Unaona gavana anaenda kumwaga sewage sewer huko Stima Plaza. Hapo alikuwa anamwaga brain cells zake hapo. My brother, wacha nikwambie kitu. As a governor of Nairobi, Nairobi is too small. Kama tunataka kuwa rais, Nairobi is too small. Nairobi ni kitu ambayo we can manage, we can govern. If we can do Embakasi East and be the best member of parliament in Kenya. And I'm very sure hata hapa mlisoma mka announce Babu Owino is the best member of parliament in Kenya. Si ni kweli? Na saa zile mlikuwa mnafanya hiyo, mlikuwa mnafanya kwa sababu mnajua ni Babu ana deserve hii. Wana Embakasi East wananisikiza. Kama ningekuwa nasema urongo, wangekuwa nakuja on air wanasema Babu anadanganya. Mimi nimefanya kazi. I can't be 100% perfect, but mimi am the best member of parliament in Kenya. My brother, if you elect garbage in office, you expect garbage. So we start by sweeping garbage from the office, then we remove garbage in the mtas from slums. So Nairobi is not big. Nairobi lacks a leader. A leader. Nairobi has been electing non-leaders, dealers, not leaders. Leaders, dealers with a mission, not a vision to transform the lives of Nairobians. So Nairobi wants a visionary leader who will transform and change lives of Nairobians for the better. And that is why we say Nairobi first. Nairobi first. Nairobi kwanza. Let us look at the interest of Nairobians. What do Nairobians want? Nairobians want a clean city.
Facts.
City free of garbage. Nairobi wants roads.
True.
Nairobi wants proper drainage system. Nairobi wants water. Hata hapa penye huko mnakuwa supplied na maji twice in a week. Nairobi wants water 7 days in a week. Nairobi wants health facilities supplied with equipment and drugs. And Nairobi wants a county that is paying its workers. Health workers must be paid. Nairobi wants bursaries for our children to go to school. Nairobi wants our youth, men and women, to be given jobs, to create opportunities for jobs. Nairobi wants opportunities, but Nairobi wants the sewer line to be worked on. Si ukitoka hapo umepata sewage imelipuka mahali. Na hii sewer line haiwezi host all Nairobians because of the population. But for you to get all this, you must elect a visionary leader like Babu Owino, not a leader with a mission to destroy the lives of Nairobians.
Yeah, and Babu, I like how big you talk about it. I like how when mse na feel ni kama hata ukiongea ni kama umeelewa kenye Nairobi inahitaji.
Ndio.
But kumekuwa na hii shida moja yenye ni kubwa na ina happen mpaka sasa. It's been happening before even with other governors. Right now it's still happening. Na it's at an all time high. History ya hawa magoons wenye wametokea.
Bana, jana DOD.
Yani mpaka hata DOD, mpaka barabara
DOD tunalipishwa barabara DOD.
Ndio, karibu na kwa jeshi.
wanalipisha. Yani kwa jeshi.
Imagine nje ya jeshi.
Can you imagine? So yani sasa it's at an all time high. Na wewe ukiingia hapo ni nini utafanya different? Because your predecessors pia wamekuwa hapo na imekuwa tu.
Wacha nikuambie bro. Hawa magoons wanatokelezea because wanapata opportunity ya kupata kazi kwa goonism. And that is why the national government together with the county government of Nairobi, nakumbuka Gen Z wakienda kuandamana, ni governor ndiye alikuwa analipa hao magoons, na hata alikuwa amecome out in public kuongelea mambo venye atanyorosha watu wakiingia town. So amepatia hao magoons freedom. Hawa goons ni wale vijana wetu ambao wamekosa kazi. Hawa goons wanaona wakipewa shilingi 500, 1,000 ndio wapate opportunity yao ya kuweza kupeleka chakula nyumbani. Why don't you as a leader, as Babu Owino, create an opportunity for people to get jobs? Number one, devolve hii mambo ya garbage collection. Garbage collection, my brother, ukidevolve ikuje kwa every ward. Mayouth wa register makampuni, wamama na wazee. Give them jobs at the ward level za kucollect garbage. Utapata wako busy, watafanya kazi hapo. Another thing, every year kuna county workers ambao wana retire. Replace them. Fanya audit Ya county workers. Utapata wengi sana wanakula pesa hewa pale. Replace them na hao mavijana wetu. Another thing, jenga mabarabara. Ukijenga mabarabara, engineers na other technicians watapata kazi. At the same time, vijana wa mkono watapata kazi ya ujenzi. Jenga mahospitali, madaktari, medics watapata kazi. At the same time, other technicians watapata kazi hiyo time ya ujenzi. Si ni kweli?
Yeah.
Jenga ma ECDs, mashule, walimu watapata kazi. At the same time, other technicians na watu wa mkono watapata kazi pale. Lower the cost of doing business in Nairobi so that the cost of doing business, hizo ma permits, licenses iwe lowered, watu waanze kufungua mabiashara zao. Promote the creative industry. Si kama gavana huwezi peana tu only huwezi peana 5 million jobs to 5 million Nairobians. Create opportunities. Mambo ya creative industry utafanyaje? Kitu ya kwanza, organize training hubs. Watu wawe trained kama maphotographers, mavideographers, wawe trained vizuri sana. Kisha number two, pia organize funds za the creative industry. Wanaweza chukua loans pale na kununua nazo ma equipment. At the same time, ongea na the national government waweke hizi taxes ziwe reduced za kuimport ma equipment za the creative industry. Weka maneno ya internet almost everywhere. Hiyo ni kitu yenye achievable for the creative industry. Create markets for the creative industry. The moment you do that, utakuwa ume expand opportunity ya watu kupata majobs. But kama we ni gavana, nikiona goon, nikiona kijana, mimi kazi yangu ni kumpatia handouts, unampatia culture nyingine mbaya. Au vijana are goons, wanaibia watu because they don't have jobs. The moment umewapatia jobs na utighten security in Nairobi, utakuwa sawa.
There's one time I was listening to the president, and the president was saying that he wants Nairobi to be the heartbeat, or because a lot of people come into Nairobi and that's what they think Kenya is all about. And of course, you've spoken about garbage, you've spoken about all these things. Recently, the current governor came out, I mean, apparently after wakae chini na cabinet yake wakasema, "Manze, tunataka kuchimba subway. Sijui tuweke subway, sijui kutoka place fulani, sijui itoke Eastlando, sijui tufanye nini." Ni possible,
Boss, kama huwezi sweep Nairobi, utatengeneza subway? Utachimba underground? Kama kusweep tu hivi, kuchukua broom kusweep Nairobi utoe garbage, my brother, kucollect garbage ndio uwezi. Unaweza chimba underground electric train? Hauwezi. And the best way ya kufanya hata hii mambo ya electric train yenye itafanywa na Babu Owino, because in one year atafanya nini? Kwa budget ya county government hakuna hiyo kitu imewekwa, hiyo mambo ya electric train haijawekwa. Kwa hivyo hiyo ni rhetoric, hizo ni misrepresentation of facts, hizo ni mauongo na machocha. Governor mwenyewe alikuwa in public akasema in the media that kama sitajenga pale a farm yenye inakuwa ina generate electricity, watumie hii uchafu kutengeneza factory kugenerate electricity pale Dandora, msinichague. Si alisema hivyo kwa Citizen interview? Sasa amekuja na nyingine ile amesahau. Na aliambia watu kwanza, mtatafuta hiyo clip muiplay. Imebaki one year, bado tunangoja hiyo factory. Na aliambia watu msinichague kama sitawahi tengeneza. Na hiyo mambo ya garbage, ukitengeneza factory pale, ukitengeneza farm pale Dandora, hii garbage itumiwe kama fuel kuboil the waters. Hizo waters it produce steam, hiyo steam it produce, it turn the turbines, it generate electricity. Tutakuwa na 24-hour economy. Uweke mambo ya hizi ma high mast kila mahali, hizi manini za stima kila mahali. Through that utapata kazi ya advertisement, bado unapata revenue. So watu watafanya ma advertisement kwa hizi ma nini za hizi ma street lighting.
Street lights hizo.
So watu watafanya ma advertisement, utapata bado revenue. Mambo ya electric train inaweza work vizuri ikiwekwa above the ground Kama tram.
Kama tram.
It is easier done that way, na pia ita control hata maneno ya hawkers in town, because ukiweka moja, Na station ikuwe pale kama Ngong, kama tuseme pale Jogoo Road. Uweke hapo station moja iwe hapo. Hawkers watarudi place penye kuna influx ya watu, si ndio? Watarudia pale. Uweke line moja tena ifike somewhere along Thika Road. So long as umejua hawkers wanajaa town kwa sababu hakuna place penye wanaweza pata watu. So wakiweza pata watu, ili tusikill the matatu industry pia, hizo matrains zikimbie mpaka specific place, ina drop watu ama inachukua watu, matatu ina drop watu, train inaingiza watu ma CBD. When we do that, hata ukitengeneza tu only two lines za hizo electric trains, itaenda itakuwa kitu nyingine serious. But hii maneno ya kuchimba underground ati kuweka masubway, hizo ni vipindi.
And then obviously, as we wrap this up, kila governor amekuja Nairobi amejaribu kutoa matatu Nairobi, na kila governor ameanguka hiyo mtihani. Mara inafungiwa Ngara, wase wanajamu siku 2, matatu inaingia jiji.
Tulijengewa hii stage kubwa, hata siku hizi haitumiki.
Tukajengewa
Terminus sasa endelea.
hapa green hapa RFUH.
Na umejua hii shida inakuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu there is no proper communication channels and there is no alternative ways, because watu wa matatu wanajua ni town ndio watu wako. One of the ways ni kukaa nao chini na kusema kama tunakuja na kitu kama hiyo electric train, watu wakidropiwa mahali fulani na matatu at the same fare, kwa sababu ukikill the matatu industry at the same time watu hawatapata majobs.
Correct.
So itakuwa ni shida kubwa sana. So if you talk now watu na mcommunicate na muagree venye mnaweza saidia CBD, hakutakuwa na hiyo shida CBD. Problem is una do things forcefully na uambii mtu an alternative way to do things. Auambii watu how you want to settle them. Unatuma kanjo, wanavunja mayai ya mtu, smokie ya mtu, njugu inamwagwa, na hiyo ndio the earthly belonging yenye nampatia do ya kulipa rent, kupay fees na kulipa food, kununua food. We unaenda pale, we mwenyewe unaenda pale kama kiongozi, unatuma kanjo, wanapiga hawa watu vibaya sana, manguo za watu zinararuliwa nini, watu wana deal nao kinyama. Talk, get solutions. Solutions iko kwa hawa watu wenyewe. Alafu mnaniambia bado mtu ananiambia anaweza chagua huyu wa Madimples. Bwana, siwezi elewa ni nini inaendelea. Eh?
And of course, as we wrap this up, I mean, you've spoken in detail about the county, you've spoken about what you're going to do for the CBD, the creative industry. But most importantly, I think moving on from here is for young people, because you're a young person. There's a lot of hope that rests upon your shoulders.
Ndio.
And in every failure that you fail is a failure for young people.
Ndio.
Your criticism here, or young people cannot do this. Young people should not be able to lead. What would be your advice for young people out there listening to you this particular morning?
I will not talk about failure because Babu Owino has succeeded as the best member of parliament in Kenya. And actually, when you fail, fail even 10 times, but try 11.
Correct.
You shall have still made it. So do not also fear failing. But in leadership, there is no room for failure because there are resources that you hold in trust for the public that you need to deliver. It is not your money that you are using. It is the public money. So it is how organized you are to deliver these services to the young people of this country. People have led in different parts of the world as young people. Fidel Castro was a president at 32 years old. Gaddafi was a president at 28 years old. Huyu Museveni anasumbua Uganda was a president at 29 years old. Thomas Sankara, 33 years old. Traore, 32 years old. So young people have led. Leadership is not about age. Leadership is not about power. Leadership is not about name or title. Leadership is about resilience. Leadership is about courage. Leadership is about responsibility. Leadership is about service delivery. As a leader, deliver. Young people, you have no excuse because you have responsibility. You are already a leader. Even if you are not an elected leader, you will be a leader in your family. You will lead something. So you must be responsible and you have to take responsibility for any negative thing in life. So I would encourage young people, because they are the majority, around 65 to 70% of the population are young people. You can produce even a president.
You can produce any person you want. The question is, are you organized? Are you responsible enough? Do you have a vision or are you on a mission? Are you a leader or are you a dealer? Those are the questions that you must ask yourself.
Interesting. Thank you so much, Babu Owino, Embakasi East MP, and of course, aspiring to be the governor of the city. Tumeambiwa tunakunywa soda, so I'm hoping you'll drink your soda today.
Iko sawa kabisa.
So that ikae ni kama economy inafanya.
Oh, tukunywe soda.
Umesikia story ya soda?
Mazee, hii Kenya Hii Kenya hii iko na mambo.
Economic indicator ni soda.
Hii Kenya iko na mambo. Hata watu wa sukari sasa lazima wakunywe tu soda.
Lazima ukunywe soda. There we have it, Babu Owino. Thank you so much. We would love to host you. Definitely as you go pick into your campaigns and of course once you hopefully get this particular position, buda tutakuwa hapa naye.
Nashukuru. Nashukuru. Thank you very much and I really thank you for this opportunity. Mimi nawafuata sana, mimi ni fan wenyu sana. Homeboys ni radio nyingine iko top kabisa. The young people of this nation, never lose hope.
Thanks so much. Absolutely.
Let's fight on. If you are not on the table, break that table.
Hey, there we are.
Hapo sawa.
We've broken everything today.
Unlocked Gava for you.
Babu, asante sana.